Kilimo cha mazao kwa kutumia utaalamu wa GMO kimeshika kasi katika nchi za Afrika na hasa Afrika ya Kusini na Burkina Faso na kwingineko. Je, Tanzania ina mpango gani wa kuanzisha kilimo hicho kinachoonyesha kuongeza uzalishaji maradufu?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Henry Dafa Shekifu, mbunge wa jimbo la Lushoto lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa matumizi ya sayansi katika maendeleo ya kilimo nchini, hasa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha ukame, mafuriko, mtawanyiko mbaya wa mvua pamoja na kuibuka kwa magonjwa na visumbufu vipya vya mimea na hivyo huathiri uzalishaji wa mazao. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia changamoto hizi, serikali imeandaa mpango kabambe wa kuendeleza mazao ya pamba, muhogo, mahindi na migomba kwa kutumia utaalamu wa uhandisi jeni. Chini ya mpango huo, serikali imeimarisha uwezo wa watafiti, miundombinu na maabara na mashamba maalum kwa ajili ya kufanya utafiti unaolenga kutatua changamoto hizo. Hata hivyo, utekelezaji wa mipango hiyo umeathiriwa na uwepo wa kipengele cha dhima kali, strict liability, katika kanuni za kusimamia matumizi salama ya bioteknolojia, the Environmental Management Biosafety Regulations za mwaka 2009, ambacho kinalenga kuwajibisha watafiti wa mazao ya GMO endapo madhara yoyote yatatokea hata kama hawakukusudia kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia umuhimu wa manufaa makubwa ya teknolojia ya uhandisi jeni katika kuleta mapinduzi ya kilimo, serikali imefanya marekebisho ya kanuni hizo kwa kuondoa dhima kali, strict liability, katika utafiti na hivyo kuwezesha utafiti katika mazao ya kilimo. Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu wamejifunza utaalamu huo na wanao uwezo wa kuitumia teknolojia hiyo ambayo katika utafiti wa maabara kwa kutumia uhandisi jeni wameweza kugundua jeni, yani genes, katika muhogo ambazo zina ukinzani wa magonjwa ya batobato na michirizi kahawia ya muhogo. Kwa sasa watafiti hao wanaendelea na utafiti huo katika ngazi za mashamba maalum ili kuwawezesha kugundua aina za muhogo ambazo zina ukinzani dhidi ya magonjwa hayo. Kwa kuzingatia manufaa ya uhandisi jeni katika kilimo, wataalamu wamekuwa wakishauri matumizi ya teknolojia hiyo kama matokeo ya utafiti yataonyesha kuwa matumizi ya mazao ya GMO ni salama na hayana madhara yoyote kwa afya ya binadamu, wanyama na mazingira. Aidha, serikali itaendelea kuwaelimisha na kukuza uelewa kwa wakulima na wananchi kwa ujumla kuhusu manufaa ya teknolojia ya uhandisi jeni katika maendeleo ya kilimo.
Mheshimiwa Dr. Shekifu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kuipongeza serikali kwa kuondoa kifungu cha dhima kali, kwa sababu kifungu hiki ndio kilikuwa kinawakatisha sana wataalamu wetu nia ya kuendeleza utaalamu huu. Sasa serikali inachukua hatua gani baada ya kuondoa kifungu hiki kutangaza ratiba inayoeleweka ya kuweza kuingia katika utaalamu huu wa kilimo hiki? Pili, kwa kuwa yako mazao ambayo utafiti wake hauna matatizo na iko dhana ya wasiwasi wa kwamba kilimo hiki kinaweza kuleta madhara katika afya za watu, kwa nini tusiendelee na utafiti uliofanyika katika mazao ya biashara kama pamba ili tuzalishe, tuongeze uzalishaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Waziri wa Naibu wa zamani wa Kilimo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, naomba kwanza nianze kupongeza majibu mazuri ya Mheshimiwa Pindi Chana kwa niaba ya waziri. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kile kipengele cha dhima kali kilikuwa kinatukwaza, kilikuwa kwenye sheria ya mazingira. Waziri Mahenge na wenzake wamekifanyia kazi, tumekubaliana kwamba kiondoke, lakini sio kwamba kimeondoka kwa sababu hatuweki tahadhari. Kilichofanya ni kwamba ile strict liability imeondoka. Tumeweka mkakati wa kwamba kila zao linalofanyiwa utafiti litapata kama miaka 3 Ya kukaa kufanyiwa utafiti na kuangalia madhara yake. Na kama alivyosema Mheshimiwa Shekifu, mazao yale ambayo yanalengwa, pamba, migomba kuondoa masuala yale ya mnyauko, mihogo kuondoa batobato na kadhalika, yanafanyiwa utafiti Mheshimiwa Spika. Kenya, Uganda, wenzetu wameshakuwa zaidi ya miaka 3-4 mbele kwa maana ya research years terms. Kwa hiyo na sisi ambao ndio wazalishaji wakubwa wa chakula kusema kweli katika kanda yetu hii tumekuwa nyuma kwa sababu ya kipengele hiki. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kipengele hiki kimefunguliwa na kwamba wakulima wetu watapata nafasi ya kutumia ujuzi mkubwa wa wataalamu wetu. Mheshimiwa Spika, hili la pili la upeo wa wataalamu wetu, naomba niwaambie tu waheshimiwa wabunge kwamba mimi nilipata nafasi ya kwenda Des Moines Marekani kwenye mkutano mkuu wa watafiti wa kilimo duniani na wataalamu wa Tanzania, mmoja wapo akiwa Dr. Roshan Abdalla, mama mmoja yuko pale. Wenzetu wanagombea kuwapa mikono wataalamu wetu kwa sababu ya uwezo wao mkubwa sana katika utafiti wa mihogo na migomba na nini. Sisi wenyewe tunawapiga nyundo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwahakikishie tu wabunge kwamba kwa upande wa besi ya wataalamu tuna wataalamu wakubwa sana kwenye masuala ya uhandisi jeni, wako hapa Mikocheni, wako kwenye kituo cha Wema hapa Makutupora. Naomba niwasihi waheshimiwa wabunge wale ambao wakipata nafasi, na Dr. Msola anawajua, waende wakaangalie mafanikio makubwa ya utafiti ambao ni wa kwetu wenyewe, ambao kwa sababu ya sheria ambazo tumejiwekezea wanakwenda Uganda na Kenya kuwapa msaada wenzetu bila sisi wenyewe kutusaidia.